Nikakwambia wazee wachana nao ni wangu, hata nikuwe na wazee 8, wazee 10, 20 ni wangu. Unless ukuwe unataka kujiongeza ukuwe mzee hapo, lakini sidhani, sina nafasi. Hata mama asione.
Si aliniambia nivange kwa shingo.
Hii si doli, unaweza ona ni doli lakini sio doli.
Sio.
Hii kitu ukiwa nayo anajipata hata ile pesa anapewa inapeperuka tu inarudi huko.
Kwa so ukitaka kwenda mahali unavaa vitu mzuri zinakufanyikia.
Na kando na hii ile misisi mmesema mmejipanga, angalau mmesema nisiongelee hiyo. Mimi hata uende wapi, nataka pesa ya wenyewe irudi.
Nakuaje? Mrembo ndio hiyo sasa. Unajua umenisumbua sana hapo. Mrembo wangu afiki. Nikasema basi. Mrembo leo mpaka kukucha mpaka asubuhi.
Sasa mpaka asubuhi.
Lazima.
Ama
Leo kutanuka wallahi nike na
ni mpaka asubuhi.
Right now.
Patience here.
Do your worst manzi.
People are filming us right now.
Nakuuliza ni nani? Sikia ananiambia I do my worst.
Do your worst.
Mnajua tu vile mambo za
Kwani
Huu ni nani?
TikTok, mi
Huu
utadu
sitaki kutrend hivi.
ni nani? Huu ni nani?
bro.
Twende.
Nakulika jamaa za kutuangana hapa sasa mavisu.
Hey.
Tena yaanza tena kuleta inaanza kuleta kesi.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing.
Ni aje watu wangu. Ni siku ingine tena. Na jamani mimi nawapenda sana. Unajua nikikaa pande hii najua kwamba mashabiki wangu wamekaa ngangari na unataka kujua kwamba naleta nini next. Kumefanyika aje? Usaidizi umefika upande gani? Watu wamesaidika ama bado? Na mimi lazima niwakumbushe jamani. Labda ni shabiki yangu mgeni pale, ukichambua chambua pale kwa mtandao, dunga kengele, wacha comment. Niambia haya Maasai tunaelezana namna gani, alafu mimi nafurahi sana jamani, na ndazidi kuwapenda sana sababu mimi watu ambao mmenikamata mkono. Jambo lingine najua kampuni imeniambia kwamba nimekaa sana bila kupeana advert, na wakaniambia kwamba leo lazima niweze kueleza kwamba Toprex is still existing director. Naomba onyesha pale nyuma kidogo. Hiyo ni Toprex Trading pale, kama unataka kutengeneza pesa ya haraka unaingia pale kwa mtandao toprex.org. Halafu na ukiona labda kuna mali na kulemea, kuna namba ya customer care pale, dunga pale namba, unaambia customer care namna gani na ikela ngapi, basi anakupatia mwelekeo, alafu tunaona inasaidia tunaelekea namna gani. Na Asha aliweza kunidungia mtambo. Na kabla tuendelee, tuko na Asha, tuko na Mama Asha na tuko na daktari hapa. Na Mama Asha aliweza kunidungia mtambo pale, akaniambia tafadhali Maasai, sijui tena daktari amefanya nini. Nasikia walijikuna kwa nyumba usiku mzima. Na wakasema please, tunaomba kweli kwa heshima ya Maasai na daktari kwamba tukutana na daktari moja kwa moja. Na nikasema mimi na jamani sinanga roho mbaya, nikasema basi kama ume request daktari anawapungia mkono pale, mjue kwamba ako. Na akasema kwamba tafadhali anaomba kuzungumza na daktari one on one. Na nikasema hapana, mimi sina budi. Wakati nilidungia daktari Motamba akaniambia bye Maasai, mimi niko around. Tunaweza kutana mahali tuzungumze, tuseme tuone wanataka kufanya namna gani. Na mimi nataka niwapatie wenyewe nafasi. Leo hata sitaki kubonga mambo mingi sababu mnanipiganga vita sana kwa mtandao. Maasai unaongeanga sana. Guy, nikasema basi nitapunguza maongezi. Yeah, nitapunguza maongezi. So unajua mwana Maasai lazima niongee mambo mingi. Sasa Asha, ni aje?
Yes. Poa.
Kwani bado unajikuna ama umejikuna elisha? Unajua bado unaona? Sababu mama aliniambia jana umejikuna usiku mzima.
Tulijikuna sijui hiyo mchawi sijui ni daktari alitufanyia nini.
Wewe tafadhali, point of correction. Point of correction. Kuna tofauti, unaita daktari mchawi ama unataka tena urudishe kwa mkono?
Daktari.
So, kwani kulienda aje jana?
Tulijikuna sana jana. Si tulienda tu kwa nyumba vizuri, tukaona eti ilishaisha, tutarudisha pesa vile tulisema. Kufika usiku joto, mwili inawasha.
Mpaka leo ndio maana mama kuvaa dera ama?
Dera.
Ndio sasa ndio kujikuna kuna ikuwa rahisi.
Dera nimevaa tu.
Mama, habari ya leo?
Nzuri, niko mzima.
Kwa salama. Sasa wewe ndio mzazi hapa na wewe ndio mtu ambao unaweza ukazungumza na daktari sababu Nyinyi na watu kwa umri mnaendana. Nyinyi na watu mnaweza mkasikila sana. Na ulinidungia mtambo, ukaniambia Maasai tafadhali zungumza na daktari. Nikakwambia acha nikupatie namba mdungie, ukasema hapana, wewe zungumza na daktari sababu ndio mko closer vile na daktari, ufanye nini? Tukutane mahali mzungumze. Sasa mimi sitaki kuongea mambo mengi. Daktari yuko hapa, hata kama mlijikuna jana, lakini yeye alikuwa ni ishara ya kwamba anataka mali za wenyewe irudi. Sababu ile siku ile ndio daktari amua kukudunga punishment kwamba uliweza kuongea vibaya. Na daktari, unajua daktari is very somebody who is very understanding. Kama tu hii siku ingekuja apology useme daktari, makosa lafanyika, lakini tunaomba msamaha. Hii maneno hata ingeenda mbali. Lakini kwa ajili ulileta kiburi pale kwa daktari mpaka unashika daktari matai, basi ndio daktari akaamua kwamba acha kudunga punishment kidogo. Sasa daktari ako hapa. Uko na msichana wako hapa. Sasa acha nikupatie muda mwenyewe zungumza na daktari umwambie unataka namna gani. Ndakushikia tu usijali, wewe zungumza, unasikiliza.
Sasa daktari, daktari kwanza kabisa.
Karibuni sana.
Leo nakusalimia hata kwa heshima.
Leo naona maajabu kaamua kunisalimia.
Kuinama.
Hata waliyokudharau siku moja watakusalamia kwa heshima.
Na kweli. Ai, huyo mwimbaji kweli aliimba kweli.
Basi. Yeah. Ndio hiyo sasa.
Sasa daktari, mimi nimekuja leo sio kwa kiburi, nimekuja kwa kunyenyekea. Vile mambo imetufanyikia na msichana wangu sitaki ijirudie tena.
Mm.
Tuliteseka sana jana na sitaki hiyo mambo ijirudie. Tukajirudia kweli, tukaona kukula mali ya mwenyewe sio vizuri, na tulikosea.
Si mzuri.
Nilikukosea daktari, mimi binafsi na pia msichana wangu. Kwa hivyo leo nimekuja kwa roho ya kunyenyekea, nikikuomba msamaha, utusamehe kwa ile madharau tulikuonyesha, kiburi tulikuonyesha, na sasa nikikuomba tu kwa roho yako utufungue kabisa, ili tuone vile tutafanya kulingana na hiyo ndeni ya hiyo pesa.
Na mi pia ninaomba msamaha. Eh.
Asante Asha.
Hiyo tu.
Hiyo tu, alafu ndio tuongee ile pesa ya wenyewe tutatafuta, maana hatuna pesa ya kutosha.
Lakini mama, niulize aje, niulize swali, very simple question.
Ulize.
Ile siku mwenyewe ulisema pesa iko, lakini ile pesa ambayo iko iko na kazi yake, sio pesa ya kurudisha. Na sasa kwa nini sasa hiyo unasema kwamba pesa yenyewe iko haitoshi? So ungeulizwa ile siku mwenyewe ulizungumza kwa na kiburi ukasema tuko na pesa, ukapiga kifua ukasema kwamba tuko na pesa. Sasa mbona unasema ati pesa ipatikane aje? Si daktari uliambia daktari pesa iko lakini iko na kazi yake.
Hiyo siku si pesa ilikuwa.
Kwani niulize 4.5 million imeisha kwa siku mbili?
Mm.
Pesa. Si tulijua pesa iko kwa bank. Si kama si sometimes unaweza kuwa na pesa mingi hadi usahau kuangalia pesa uko nayo kwa bank, wewe unatumia tu. Eh.
Hata matumizi ilikuwa mingi aje. Wacha tunazungumza na mama. Mama ndio mama.
Kitu ya kwanza, Masai,
Yeah. Yes.
Na si mimi ndio pesa iko kwa akaunti yangu.
Mm.
Sasa hapa basi daktari anazungumza, tumpatie muda azungumze sababu ni mzee akianza kuongea lazima tumpatie
Pesa.
twendeni.
time.
Kweli.
Yes.
Kitu ya kwanza tukiwa siku hiyo ulisema umejipanga na msichana yako.
Sawa.
Mm.
Na ndio maana hata nilienda nikafanya scanning vizuri. Huyu msichana hayuko sawa mahali yako hapa. Kuna kitu yenye inamweka asikuwe sawa. Hata ama sema inamcontrol.
Kitu inamcontrol ama? Mm.
Na vile nilisema anaweza tolewa sadaka wakati wowote. Ni ile maombi saa zingine unajua wewe pia unajichanganya. Unaenda maombi sometimes, saa zingine uko kwa mizizi. Na hiyo si vizuri. Mbona unafanya hivyo? Uko yani upande zote. Ama ni kasemanga wewe
Lakini daktari
Ako.
unaenda maombi, unaenda mizizi. Mbona unafanya hivyo?
ningeomba daktari turudi tu kwa point yenye imetuleta hapa. Mambo ya wazee, wachana na wazee wangu wasikusumbue sana.
Hapana,
Unajua hiyo ni personal life ya mtu na imani ya mtu usiingilie sana.
hiyo inahusu msichana. Inahusu msichana, ndio maana nimesema msichana karibu atolewe sadaka hata venye ako hivi, kuna kitu yenye inamcontrol.
Oh.
Sijui kama unajua hivyo.
Mimi kitu inani control aje?
Wakati ulitoka ng'ambo, vile ulitoka ng'ambo, najua huwezi jua huyu kijana alikupa zawadi ya kwanza ilikuwa nini?
Si mimi nakuanga tu sawa.
Kama unaweza kumbuka.
Necklace. Necklace.
Necklace uko nayo?
Mm. Mm.
Hebu leta nione. Leta hiyo necklace hapo.
Toa tu mpatie.
Kwani necklace unapanga juu ya nguo, kwani unavaa ndani?
Si aliniambia nikuange nikivaa ndani ya nguo.
Necklace anakuambia na kanakaa kasupu. Kai, nikadoli.
Na wewe ukiona hiyo kitu unaambiwa ufiche, sio mzuri.
Kai. Anakaa smart aje? Eh?
Lete, lete. Unaweza ona ni necklace lakini hii ni uchawi
So, daktari anafanya nikafanya nikarampo.
Iko na mambo yake.
Kai.
mbaya imetoka kwa
Sikuipenda sana, alinipea sasa juu.
weka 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 kwa hii rungu hapo.
Alikuwa rafiki yangu, nikaamua tu.
Alafu hata Asha ikai klasi yako hii.
Daktari anasema uingize kwa hapa. Ingize hapa kwa rungu.
Si mi sijui, sasa si wanasemanga appreciate small gifts.
Weka hapo.
Na nikarampo.
Nilipenda tu hii.
So napelekea moto tangu.
Hiyo. Okay, unaona hata daktari.
Mama, umaiona necklace inakaa hivi?
We, hii sijawahi ona kiasha. Hiyo nafichanga kabisa hata mama asione.
Si aliniambia nivange kwa shingo.
Hii si doli, unaweza ona ni doli lakini sio doli.
Sio.
Hii kitu ukiwa nayo anajipata hata ile pesa anapewa inapeperuka tu inarudi huko. Unapewa pesa mingi lakini ukikaa muda mfupi sana hiyo pesa hii sasa ndiye ana control hiyo pesa.
Ni kweli maana tumeweka pesa mingi.
Unaona anaweza jikamba ako na pesa na hana.
Oh.
Unaona ukivaa hii mama, ukivaa hii hata upewe milioni 1 huwezi maliza nayo wiki moja na hakuna kitu unanunua.
Hii kitu ni ya uchawi. We.
Hii kitu hii
Oh. Ndio maana daktari walikuwa wanasema yuko na pesa na sasa wanasema hawana.
hakuna pesa hapo, pesa inapeperuka, yaani unapewa na inarudi.
Kwenda kwa bank napeperuka yenyewe.
Hiyo pesa uko nayo?
Sahii pesa tuko nayo.
Hii sasa, hii ndio nilikuwa nimekujia. Hii ndio inafanya huyo kijana anakuwa na kiburi.
Sasa daktari
Mbona kwani ni yako na tena unaiogopa?
daktari sasa
Si umesema ni ya
Amekuwa
itafanya aje hii?
uchawi.
akiiweka.
Alikuwa amevaa, unaona? Hii sasa ndio yaani mtu ana ni yake, lakini hii kitu
Ndio amejua maana. Ni mbaya.
hii inaenda kuiangamiza saa hii. Sio kitu mzuri. Hata kijana saa hii niko sure atakupigia simu akuitishe hii kitu cha amejua amejulikana. Wewe mwambie anikujia anipigie simu ama anitafute.
Na daktari
Hii wacha hii naenda nayo.
sasa na huyo kijana sasa ako pande gani?
Huyu kijana mahali yako saa hii ana amani na amejificha. Anatafuta kupigia mkubwa yake simu na hawaelewani. Hawaelewani, kuna mapishano hapo. Atajileta tu, haina shida, atajileta. Kitu ya maana anaulizwa hii kitu. Juu leo sasa ndio maana nimesema leo lazima ikuwe kwa mikono yangu hii.
Mchomo. Tutachoma hiyo daktari ama?
Hii itachomwa.
Sasa
Atakujia, hata siku tutakutana yeye obvious ataitisha. So mam, ile kitu main key, mimi sijakubaliana na mambo yako. Ukitaka tuelewane, pesa ya wenyewe irudi.
Unajua hiyo pesa yote hatuna sahi.
Mwenzako hawezi somesha mtoto alafu mwisho umuonyeshe madharau ya aina hiyo.
Lakini
Hiyo inaonyesha kabisa wewe si
pesa iko kidogo daktari.
pesa ngapi?
Pesa ile tuko nayo kwa sasa 400,000 peke yake.
400,000. Hiyo ndiyo ilisomesha huyu.
Ndio tumepata bank. Hata we mwenyewe umeongea ile shida iko. Munaweka pesa kwa bank, kwenda kuangalia hujui inakuliwa aje, unapata kidogo.
Hiyo pesa si ya kuweka hata kwa banka, hata uende uweke wapi.
Nifiche mahali.
As long as alipewa hii akakubali,
unajua daktari mimi
Na mbona hiyo kitu inakata huwezi jua ni ya kutoa pesa kwa watu.
hiyo unaweza fikiria ni doli. So msichana
na hata vile vile hata venye mimi
Aliniambia ni ya good luck, eti ukivaa hiyo vitu mzuri mzuri zitakuwa zinakufanyikia, vitu umekuwa ukitaka kwa maisha zitakuwa mlango zitakuwa zinafunguka. Mimi nikachukua kama charm ya good luck.
kai, yani mnapewa tu zawadi. Mama hata hujaiona hii kitu msichana amevaa.
Alinificha. Sasa hiyo ilikuwa siri yao wawili. Unaona sikujua.
Si walisema ati charm ya good luck hufai kuonyesha watu wengi, ati ukiambia mtu unapoteza luck yako.
Sasa hapo ndio kuna shida sasa.
Sasa ni wewe peke yako unafaa kuwa nayo. So ukitaka kwenda mahali unavaa vitu mzuri zinakufanyikia.
Na kando na hii, ile misisi mmesema mmejipanga, angalau mmesema nisiongelee hiyo. Mimi hata uende wapi, nataka pesa ya wenyewe irudi. Hiyo ndio main point imenileta hapo. Ukitaka urudi kwa misisi yako, mimi sina shida.
Ni kweli.
Lakini mwishowe misisi hakuna mahali inakupeleka.
Ndio nikakwambia wazee wachana nao ni wangu, hata nikuwe na wazee 8, wazee 10, 20 ni wangu. Unless ukuwe unataka kujiongeza ukuwe mzee hapo, lakini sidhani sina nafasi.
Naam.
So pesa tutarudisha.
Mamako anaongeanga hivi ama ni leo tu? Mamako anaongeanga hivi?
Nasikia hiyo Kiswahili.
Ati anaongeanga hivi.
So mumeongea na Mama Mike.
Si huyu anakuanga tu hivyo. Ni hivyo anaongea.
Mama Mike mmeongea na yeye kuhusu hii maneno.
Mimi naongea.
Unamzoea tu.
Mama nani?
Anaitwa mama nani mwenye alimesomesha hii
Mimi
Si ni mama?
msichana?
tujaongea, ni wewe ndio determinant factor ya kwamba tukiongea na wewe daktari tufunge kitu ama tufungue, wale tutawapatia ripoti.
Hiyo ni ukweli.
Kwa hivyo mimi sijakimbilia wale, unajua kwangu sasa ni kama maadui sasa.
Unajua wale ndio walinitafuta.
Walikutafuta ndio, lakini kwetu sisi ni kama maadui, ingawa majirani kule nyumbani.
Lakini si watu wanakaanga chini wanaongea.
Ule uhusiano ushaharibika. Sasa hata huyo mama huyo mzee hawataki kutuona. Kwa hivyo mi nimekuja kwanza ni harmonize na wewe, mambo yetu tengeneze na wewe. Wale wale wataimba wimbo wako, kile umesema watafanya. Maana pia daktari nimeamini uko na nguvu.
Ile kitu unajaribu kufanya ni kama unajaribu kunihonga.
Tunasema neno mama.
Hapana,
Unajua mimi huwa sihongwi.
Hapana, hiyo si kuhongwa, si hata hakuna pesa tumetoa.
sio kuongwa. Hakuna pesa tumetoa, na wewe uko hapo katikati kama mbroka, unaona, na si kuita mbroka, si kudharau.
Hiyo si kuhonga. Hii ni kuongea tu.
Kile tutaamua leo utaenda uwaambie, na mimi niko na imani ya kwamba watakubali. Maana daktari pia nilikupongeza, niliona wewe sio mtu wa kawaida. Kama ni wimbo tutakuwa tumetunga na kwambia wataimba huyo wimbo wetu, maana niliona wewe pia sio kidogo, wewe pia kama mtu umejiami.
No. Ungesema nimejaribu kuwaongea. Unajua venye umenyenyekea hivi, ungekuwa umenyenyekea kwa hao, hata mimi singerudi hapa.
Ndio nimeanzia kwako.
Ningepigiwa tu simu mumesolve. Lakini unahepa huko juu umeharibu huko.
Ndio nimeanzia kwako daktari.
Si ndio maana tumekuja kuomba msamaha hapa kwako. Juu tulifanya makosa.
Maanake daktari ni kweli.
Unajua hii mambo yenye unafanya.
Daktari, mimi nafikiria.
Msichana ana
Daktari, mimi nafikiria aje? Wamesema wako na hiyo 400,000. Basi. Si basi kwanza waleta hiyo 400 hapo tuone ndio hiyo basi. Ndio sasa wakati tunazungumza na wazazi wa Mike sababu hata mimi siko sure kama atakubali hiyo 400,000. Huwezi kuwa unadai mtu 4.5 million alafu anakuletea 400,000. Sidhani kama anaweza kukubali hiyo pesa.
Out of 4.5 mnaleta 400.
Si kwa kupenda kwetu, ni hata tujui mali pesa inaenda. Tunapatanga tu umetumia, inaenda tu, inapotea tu hivyo kwa mkono na hakuna kazi ya maana inafanya.
Na tulikuwa.
Sasa mam, mimi nafikiria aje, ndaenda nizungumze na daktari kando kidogo, kuna vitu nataka tuzungumze na daktari. Alafu ndio tukuje tu decide. Nataka kuongea naye kidogo. Kama atanisikiliza sawa. Kama atakataa, mimi sasa sina budi. Mimi nitaachia mwenyewe amue kile kitu atasema. My people, jamani, mimi nawapenda sana. Na msikose kuingia pale kwa Toprex pale, ingia pale kwa Toprex, dunga kengele toprex.org. Unatengeneza pesa ya haraka. Wakati wengine wanaenda kukamatana kwa mijengo pale, wanang'ang'ana na nini na mawe. Unakaa kwa nyumba na laptop yako tu hapo unatengeneza pesa kwa haraka, alafu unajua inakuwa namna gani. Anyway, jamani, mimi nawapenda sana. Till next time, shukran.